Njia saba hutumika katika kupanda mlima Kilimanjaro. Njia hizi ni Londorossi, Lemosho, Machame, Umbwe, Kilema, Marangu pamoja na Rongai. Machame, Marangu na Lemosho ndizo njia zinazoongoza kuwa na wageni wengi. Kwa sasa tuitazame njia ya Machame ambayo hutumia siku 6 hadi kufika kilele cha Uhuru. Vituo vinavyopatikana kwenye njia hii hadi kufika kwenye kilele cha Uhuru ni Machame Camp, Shira Cave, Barranco, Karanga pamoja na Barafu. Sifa kuu katika njia ya Machame ni mandhari nzuri ya miamba pamoja na uwezo wa kuona kilele cha Kibo kwa ukaribu zaidi. Desemba 9 ya kila mwaka, bendera ya taifa hupandishwa hadi kilele cha mlima Kilimanjaro. Hili ni tukio ambalo linaratibiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, na tukio hili hujulikana zaidi kama Twenzetu Kileleni. Mwaka 2024 umekuwa ni msimu wa 4 kwa tukio hili kufanyika na watu 291 wamerekodiwa kushiriki. Kutokea katika tukio hili ndipo ambapo kumepatikana uzoefu wa watalii wanaopanda mlima ambao wametumia njia ya Machame, na hii ni hadithi yao.
Kuanzia siku ya kwanza unatoka getini Machame mpaka kufika Machame Hut, kituo cha kwanza, hali ya hewa unaona una nguvu bado, unakuwa na ile hamu ya kutaka kupanda mlima. Kutoka Machame mpaka tunakuja kufika kituo cha pili cha Shira Cave, kilikuwa kina changamoto njiani, mawe yanateleza, kuna wakati unabidi ushikwe mkono uvushwe, kuna wakati unajihisi kwamba ukiteleza unaweza ukaangusha wote waliopo nyuma yako, kwa sababu tulikuwa tunatembea mtindo wa mstari mmoja.
Ruti ya Machame ni ruti nzuri sana, ina vegetation zaidi ya 5 ambazo zinapatikana. Ya kwanza ni ikiwa ni ya rainforest, ya pili health and moorland, na nyingine alpine desert na arctic zone. Katika ruti zote hizi, katika zone zote hizi utaenjoy kupanda Kilimanjaro na utaenjoy kupata ule hali ya ku-acclimatize.
Picha ambayo nilikuwa nimeitengeneza ni kwamba ni kitu kigumu mno kupanda mlima Kilimanjaro, lakini sasa hivi nipo kituo, tumepitia njia ya Machame kwa maana ya Machame Gate, na sasa hivi nipo kituo almost cha 4. Nimebakisha kituo kimoja tu kufika kileleni kwa maana ya Uhuru Peak.
Kando na watalii, lakini shughuli ya kupanda mlima Kilimanjaro inahusisha pia waongozaji pamoja na wapagazi wanaohakikisha safari ya mgeni inakuwa yenye bashasha. Wahifadhi wanasema kila mtu anao uwezo wa kupanda mlima Kilimanjaro, na wapo wale wenye hali tofauti za kiafya ambao wameupanda mlima huu na hata kuvunja rekodi, lakini inashauriwa kwa wale wenye matatizo ya moyo na upumuaji kutozidi mita 3700 kutoka usawa wa bahari. Huu ndio mlima Kilimanjaro, na mimi ni Ramadhani Mvungi, makala ya utalii, Azam News.